Naomba shukrani kubwa sana itokee wazee wa Itenka, kilimo chetu sisi ni wakulima, kilimo chetu tunalima tutumie jasho, hatuna matrekta, hatuna pawatila, lakini Mungu alikuja kutuasili. Hata hivyo tukaona kwamba kwa sababu wako na tuasili, kwa nini serikali msitusaidie kutupa angalau zile waya za seng'enge tuweze kupitia mashamba yetu kama masusi, ili kusudi wale wanyama wapate kuendelea kupitia wasiharibu vyakula vyetu. Hilo mimi ndio naloliomba.
Asante. Kwa majina ninaitwa Amos Malaya Maegi, mkazi wa kata ya Ndulamate, kata ya Itenka, lakini kuna kata ambayo nimepapeza ni Ndulamate. Mimi mbunge wetu Anna Lupembe, hoja yangu ni ndogo kuhusu vijana michezo. Michezo tunaidumisha, lakini tunachoomba kitu kimoja ambacho hatutakiona uzuri wake. Mama, tunaomba marefari uwe unatusaidia kutoa marefari kutoka kata nyingine kuja kata nyingine ili kuja kusaidia vijana kuinua vipaji vyao. Maana tulikuwa na michezo kata ya Ndulamate, tukawa na marefari kutoka hadi Makundi mpaka fainali tunachezeshewa marefari wa kijiji kimoja. Hatukuridhika mama mbunge wetu. Mimi ombi langu ni hilo mama, ulifanyie kazi. Ni hapo tu.
Majina naitwa Julieta Boniface. Mheshimiwa Mbunge, mimi ni kero yangu ni kwamba nilijiingiza kwenye kikundi cha Pambamoto ambayo tulianza mwaka 2015 mwaka 2016. Watu wakawa wamekopesha miaka 2015, lakini nilipata kugawana.
Majipa kuweka maiki.
Mimi sijapata, lakini waligawanyaje? Na mwenyekiti alikuwa ni Margaret Mwajuma Mwenyekiti Mtoto Mayala Makundi yetu Pambamoto. Naomba taarifa unayo na barua unayo, unanisaidiaje mama yangu? Naomba msaada wako.
Nasema unajua hiyo ishu. Wewe mama, haya ishughulikie apate haki yake mama.
Kwa majina anaitwa Leonard Gerard, ni mwenyeji wa hapa Itenka. Mama, mimi kero yangu ni kuhusu michango midogo midogo hii kwenye kata yetu. Michango imekuwa inapita, iangalie kwamba sasa hivi tuna muda gani, tuna wakati gani. Wakati wa hali ngumu kama sasa hivi mama, wananchi wa hapa Itenka inapita michango. Haijalishi kama sasa hivi tumeingia kwenye wakati gani. Ukiangalia sasa hivi mama, kuna hali ngumu, lakini sasa hii michango, kumbe michango yote ya maendeleo yao. Sasa sasa hivi kila watu angalau kutoa mama, serikali ya kijiji unishauri kama chama cha vijana, angalau michango wao wanapitia wakati wa mavuno, sio kama wakati kama huu. Kwa hiyo mama yangu, nilikuwa nakuomba mama, angalau serikali ya kijiji unishauri wakati kama huu, sio napitia michango.
Mtendaji, umesikia? Wananchi wanaomba, wameomba kwa uzuri kabisa, hawajakataa michango, wanaomba kipindi hiki michango wakati wa masika huu, basi muwahurumie. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mmesikia wanaomba ushauri kipindi ambacho cha kumekucha kumekuchwa, basi ndio mpite mkaombe michango. Hawajakataa michango. Nasemaje mwenyekiti? Mtendaji, mmelizia? Limekubalika.
Kwa majina naitwa Joyce Benedicto, ni mgeni kata hii, nimetokea kata ya Msimbo. Kero yangu ni moja tu, mimi ni mgeni, sijapewa taarifa yoyote kuhusu mchango wowote kama hapa shuleni kwamba kuna mchango wowote, lakini nashangaa viongozi wanakuja wanakukamata, hawajakupa ripoti kwamba kuna hili na hili na hili. Hiyo ni kero ambayo mimi kama mimi niona sio sahihi. Mtu akupate akupe taarifa kwamba lipo hivi na hivi na hivi, na wewe utatoa mchango, kwa sababu mchango ni lazima utoe.
Viongozi mmesikia? Huyu binti mgeni anatakiwa apate taarifa. Haya, mwingine
Najua hii itasikika vizuri.
wapeni.
Kwa majina naitwa Jairus Peter, ni mchungaji wa kanisa la SPCT. Ninakukumbusha mbunge, uliniahidi kwamba nifunge wiring kanisa la Tulieni, kitongoji cha Tulieni.
Pata barua yako.
Nashukuru.
Nimeipokea.
Nashukuru.
Asante.
Kwa majina naitwa Geoffrey Edward Kusiridi, ni mkazi wa kijiji cha Kikae.
Hoja yangu ni moja mama. Umetujengea zahanati, hospitali nzuri kabisa, lakini wafanyakazi madokta ni wachache katika ile hospitali. Tunaomba tuongezee wafanyakazi.
Nimelipokea, asante.
Mheshimiwa, mimi naitwa Simba Mzumbi Mlaki. Kero yetu tunachangishwa mchango, hatupewi kazi, hapo tunakamatwa eti umekutwa kwenye kazi yako, ulipie migambo, alafu ulipe mchango. Inakuja yaani wewe anakukuta kwako eti migambo ulipie 10,000 na mchango 10,000 imekuwa 20,000, tumeshaidhinisha ni 10,000 10,000. Kwa nini? Alafu mtendaji anakuja kukwambia kwamba mpeke ndani, inakuja hiyo, huna kosa, mpeke ndani, mtendaji huyu huyu. Yaani wewe umekutwa kwako, unaambia kwamba mchango hujarejesha, unasema kwamba bana, mimi nilikuwa nimebanana kwa ajili ya nini? Ya kilimo. Alafu inafika sehemu unaletewa migambo kwamba wanaotembea tu hawa vijana wenzangu eti walipe 10,000 na bana 20,000, alafu mbugani umeshusha mbegu, inakuja hiyo. Mimi sina hesabu ya kwamba naunga kidogo nyingine iende kwenye mboga, alafu umekuja unikamata kwamba 20,000 mchango, mtendaji anasaini.
Nyua juu kidogo.
Nimemaliza kwa hilo tu kero wangu.
Okay, mtendaji umesikia?
Asante kabisa, asante.
Hao wananchi hawana shida ya kulipa michango, hawana shida. Lakini sasa timing ya michango. Msiogope mvua, mvua ni baraka. Ndugu zangu wananchi wa Itenka, nimeona kilio chenu kikubwa ni barabara, na mimi nimesikia, nimeona barabara yetu imeharibika, na vile vile barabara za mitaa yetu ya Itenka barabara zimeharibika. Lakini sababu ya kuharibika barabara zetu tayari tulishatangaziwa na serikali yetu kuwa mwaka huu kutakuwa kuna mvua nyingi na mvua zenyewe zitaleta uharibifu mkubwa. Lakini namshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili ameliona na sasa hivi ametoa pesa kwa ajili ya matengenezo ya dharura kwa ajili ya barabara zetu. Ninaomba wananchi wa Itenka tuwe watulivu. Dr. Samia Suluhu Hassan anajua hali halisi ya nchi nzima. Lakini nashukuru ndani ya kata ya Itenka barabara hatujaathirika sana kama maeneo mengine. Maeneo mengine madaraja yamevunjika, watu wamepata athari kubwa, lakini Itenka barabara imeharibika, utengenezaji wake utakuwa mwepesi. Na nilivyokuwa kwenye kikao cha ndani kwenye halmashauri kuu, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wameripoti uhalisia wa barabara zote za ndani ya kata yetu ya Itenka. Na pale pale nikachukua simu, nikampigia simu injinia yuko Dar es Salaam, ameniahidi baada ya siku chache atakuja kufanya tathmini ya barabara zote kuhakikisha tunarejesha katika hali yake. Itenka oye! Itenka oye!
Hapo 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 nilikuwa nakurekebisha tu.
Lakini nafikiri ndugu zangu wana Itenka, niliwaahidi kuhakikisha tunajenga daraja la Mafusi, na sasa hivi mmeona tuta limeanza, na rais wetu Dr.
Unapopiga picha shusha chini hapo. Hapo, hiyo ndio picha inatakiwa.
Samia Suluhu Hassan amenipa bilioni 3 kujenga daraja. Mama Samia oye! Piga makofi kwa Mama Kuna vitongoji maji bado hayajafika, maji bado hayajafika, lakini mimi kama mbunge wenu nimelichukua, nimelibeba. Nitawaambia watu wa RUWASA kule ambako visima vya maji hakuna, waje wachimbe visima vya maji katika bajeti ya mwaka huu. Itenka oye! Itenka oye! Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameniambia katika shule zote nilizotujenga katika shule eneo letu la Itenka walimu ni wachache. Nimebeba, nitaenda kwenye bunge la bajeti, nitazungumzia kwenye wizara ya TAMISEMI ili waziri wa TAMISEMI atusikie kero yetu sisi wanaitenka ili tuweze kuongezewa walimu ndani ya kata yetu ya Itenka. Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana nimekaa muda mrefu kwenye viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wameeleza matatizo yote ambayo bado hatujayafikia ndani ya kata yetu ya Itenka. Mimi kama mbunge wenu nimeyabeba yote, nimeyachukua, nitaenda kuyafanyia kazi. Itenka oye!